Nazungumza na Under 17 Hashim Ibwe. Kuna matukio mengi sana makubwa ambayo amewahi kuyasherehesha, lakini tukio ambalo linakwenda kutokea la kilele cha wiki ya wananchi ni miongoni mwa matukio makubwa. Nataka kufahamu experience ya commentator, huwa anavyo commentate katika matukio makubwa kama haya, ikiwemo Kariakoo Derby, lakini hata matukio ya kusherehesha kilele cha wiki ya wananchi, lakini hata Simba Day pia ni matukio makubwa ambayo bila shaka mimi na wewe tunakiri hivyo. Naitwa Watan Abdulaziz, mwenzangu ni Gervas John. Kwema?
Hapa salama kabisa hapa.
Uko madhubuti?
Sio sana, hali ya hewa imekataa kabisa Avic Town, lakini we good.
Sawa. Niambie, unaposikia kilele cha wiki ya wananchi, kipi hasa kinakuja akilini kabla ya kufikiria vyote?
Ni tukio kubwa kwa wananchi Young Africans. Ni siku ambayo wanapata nafasi ya kuona wachezaji wao, ni siku ambayo wanapata kujua labda mwalimu atakuwa na wakati mgumu kiasi gani kwenye kuipanga timu yao, lakini kikubwa zaidi ni siku ambayo wao wanaichukua kama siku kuu yao kwa sababu ya timu yao, na ni tukio kubwa kusema ukweli kimpira. Umekuwa ni utamaduni mpya ambao umetambulishwa hivi karibuni hapa nchini, pengine kwenye miaka 10 iliyopita. Walianza Simba, wakaja Yanga na timu nyingine, nimeona Singida nao wana moment yao, Azam Festival. Kwa hiyo inakuwa ni sherehe binafsi ya team. So to me ni kitu kizuri sana.
As a commentator, unapopata nafasi ya kusherehesha matukio kama haya, how do you feel?
You always feel good. Kwa commentator nafikiri kwa sababu inakuwa Yanga Day, maanake uwanja unakuwa full house, njano, kijani, na wewe unakuwa sehemu ya timu yao. Chochote utakachokizungumza kikawa tofauti na wao, maana yake unaivuruga shughuli yao. Kwa hiyo ikiwa ni Yanga Day unatakiwa uwe Yanga Day, ikiwa ni Azam Festival unakuwa Azam Festival, ikiwa Simba Day inakuwa na wewe unakuwa kwenye upande wa hiyo Simba Day, na mwisho wa siku mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo as a commentator nafikiri ni namna bora tu ya kujiandaa, kujua labda, kwa sababu kwenye mpira unatakiwa ujue tu kwamba hao wanakuja kucheza na timu gani, kwa nini hiyo timu ina master gani, kwa sababu na watakuwa wamefanya usajili mpya na nini, na hayo mengine ya mwanzo yote unayaacha kwa wenyewe wanao organize hiyo event, kwa sababu watakuwa wakikamilisha kila kitu. Sitaki kuamini kwamba sherehe inaanza saa 7, commentator anaanza nao saa 7 mpaka saa 1 mechi imechezwa, sio? Kwa hiyo tukio kubwa linahitaji maandalizi makubwa kama matukio mengine, kwa sababu utapigwa mpira wa miguu pale na watu wanatamani kusikia vitu kutoka kwako kuhusiana na timu labda wanaocheza na mwenyeji wa mchezo. Kwa hiyo ni nyakati ambazo zinahitaji maandalizi mazuri na zibaki kuwa nzuri kwako pia.
Ni miongoni mwa waandishi wachache Tanzania kama sio Afrika Mashariki waliopata nafasi kukaa kambi katika timu ya mabingwa wa nchi Young Africans. Niambie huko kukoje?
In fact ni mwandishi pekee wa Afrika nzima kuwepo kwenye hii kambi.
Pekee.
Oh, mimi nimeelewa kwanza kwa nini Yanga wamechagua kukaa hapa Avic Town. Ni eneo ambalo ni zuri. Sisi tuko kama kilomita 1 tu kutoka hapa kambi ilipo, lakini tupata nafasi ya kuwa tuko nao mazoezi asubuhi, mazoezi jioni, tunapata muda wa kukaa kuzungumza na wachezaji, kusocialize, kutengeneza documentary mbalimbali. Wako social sana, ni wachezaji wazuri, hususan wachezaji wapya, kwa maana ya yale mahusiano ya kibinadamu ya kawaida. Sio mtu ambaye unaweza ukamsalimia akajiuliza huyu ni nani, au ukamuuliza kitu kuhusu yeye, ama nilisikia hivi, akawa anajiuliza kwamba inawezekanaje. Nimekutana na wachezaji wote wa kigeni wapya. Ni watu ambao wako social sana, wako poa, kuanzia Aziz Ki, Gael, Bigirimana, Lazarus Kambole, wachezaji wote wapya, Lomalisa, ni wachezaji ambao wako very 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 humble. Kambi yenyewe ukiniuliza kuhusu hii kambi nitakwambia wanastahili kuwepo hapa, kwa sababu mimi mwenyewe kuna muda huwa nachukia kuwepo hapa. Kwa nini? Kwa sababu panapendeza wakati wa mazoezi asubuhi na jioni, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wanajitokeza pembeni kuja kuangalia, lakini baada ya hapo ni sehemu ambayo iko kimya kabisa, watu wamepumzika, kila mtu anaendelea na mambo yake. Mtakutana labda saa 6:30 muda wa kwenda kula, mtakutana sijui saa ngapi, saa 2 usiku kwenye muda wa chakula cha jioni, ndio angalau tena hapo. Lakini kwa wale wachezaji ambao tuko wote karibu, tunacheza PlayStation, kina nani, kina Jobu, Kibwana, ni eneo zuri kuwepo. Wachezaji wamerelax, wana train vizuri, wanapata muda mrefu wa kupumzika. Mimi kwangu ni kambi ambayo inapendeza, na hata kwenye kufanya kazi zangu mimi kama mwandishi inanipa utulivu ambao natamani kuona.
Ni pre-season kwa wachezaji, lakini pia ni pre-season pia kwetu sisi waandishi, japo tupo kazini tunajiandaa na msimu ujao. Niambie Ibwe, mipango yako msimu ujao. Tumesikia vitu vingi umevifanya msimu uliopita, nikikumbuka ile karudi baba mmoja toka safari, nilipenda sana. Msimu huu tunategemea nini?
Kwanza tunajiweka kwenye mikono ya Mungu. Allah tabaraka wa taala anajua kwamba huu ni wakati wa mtu Kuwa anajulikana kwa kazi yake, na huu ni wakati wa huyu mtu nimtulize. Binafsi na utumia muda huu kupumzika sana, though bado tuko kazini. Sisi pre-season kwa waandishi wa habari hususan za michezo, pre-season yetu ni mpaka tufe, lakini hivi bado tuko hai, hauwezi kukosa kitu cha kufanya angalau kwa siku moja. Kwa hiyo to me nimekuwa nikikimbia kimbia kidogo kupata pumzi, kufanya mazoezi asubuhi, kupata muda wa kupumzika pumzika sana, najidunga sana dawa za asili, najidunga sana haya matangawizi manini nini, nakunywa sana ili yes kurestore kifua baada ya kazi ngumu ya msimu uliopita, na inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu.
Ili kule kae sawa.
Nadhani next season itakwenda kuwa season nzuri tena kama ambavyo imekuwa season zote, kwa sababu commentator ni kama mwalimu wa darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Kila mwaka anafundisha darasa hilo hilo. Maana yake the more unafanya ni the more unajifunza, wanafunzi wanaondoka wanaenda, we bado unaendelea kujifunza zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri msimu uliopita nilijifunza kitu kwenye mtandao, this time nimeongeza kitu kipya, na inshallah msimu mpya unaenda kuwa mzuri zaidi.
Mwandishi pekee alipiga picha na MVP.
Mimi huyo.
Still under 17 au miaka inaongezeka?
Bado miaka 17 wiki 3 na siku 2, tuko under 17 hapa hapa, tutazeeka, tumemaliza. Yaani hapa ndo tupo, tumeshafika.
Shukrani sana.
Shukrani pia.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari, endesha gari haraka.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Johnson Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.